Nimefanya tathmini kwa mwezi, wale watu ambao wanapata mstari mmoja kwa watu zaidi ya 300, ninapungukiwa na watu wawili mpaka wanne hadi sita kwa watu 300. Maana yake nalisaidia taifa langu kuwasaidia Watanzania wenzangu kuimarisha afya zao, waendelee kufanya shughuli zao kwa kiwango kikubwa. Na ninaona sasa itafikia wakati na nguvu za kuwahudumia zinakuwa hafifu kutokana na watu wanavyoendelea kutoa ushuhuda na habari zinavyozidi kutangaa ndani na nje. Kuna mtu alikuwa ananipa ushuhuda wa ini. Ukisikiliza jinsi anavyonihadisia na ukipiga tathmini ya hela za watu wa nje wanaotumia, yani hospitali ambayo tunaziita za kisasa, gharama yake kwa ugonjwa wa ini ambao ni virus hao hao ambao wanatumia mtu mwenye kutumia ARV, kiwango anachotumia kwetu ikizidi sana ni dozi 3. Maana yake ni theluthi ya hela anayochajiwa au itakayotumika kumtibu kwa dawa ambazo asilimia ya kutofanikiwa ni asilimia 98. Na ni vyema niseme, ukinitumia clip lazima niipandishe kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kuwadhihirishia au kuwaelimisha baadhi ya ndugu zetu kuwa haya mnaosema hayawezekani, yanawezekana, isipokuwa mna lenu jambo tu kwa sababu zenu binafsi. Hapo nimeeleweka vya kutosha. Lakini sababu ya pili ni kuendelea kuwajulisha watu wanaotaabika na changamoto hizo, ili waone sehemu sahihi ni ipi waweze kuondokana na changamoto hizo. Kwa tunafanya hivyo kwa lengo hilo. Utaki lengo hilo kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wananambia, TR Msigwa, tunafarijika sana unapozungumza, tunajifunza mengi sana, na watu wengi, nina watu zaidi ya 20 wameshakuwa na wao waganga wanawatibu watu kupitia maelekezo kutoka kwa TR Msigwa, na wao wanawaelekeza watu, wanawasaidia watu. Kwa hiyo ni wakati wako tu wewe mwenye changamoto kuona sehemu sahihi ni wapi ili uweze kuondokana na changamoto hizo. Hakuna kinachoshindikana, ni mtazamo tu, ni uelewa tu, na tuna kila sababu ya kuwa huru na kutumia mali asili yetu tukawa imara zaidi. Nikukumbushe, kuzungumza na TR Msigwa ni kutumia 0752 81 90 47 au 0713646691. Tutazungumza na TR Msigwa. Pasipo shaka yote ile tutafikia sehemu kila mmoja atakuwa salama katika safari ya afya yake. Kuishi bila mistari miwili imewezekana.